Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Neno la Mungu leo basi, katika somo la kwanza tunamsikia Mungu akimwahidia Mfalme Daudi mambo makubwa kwamba mmoja wa uzao wake atakuwa mfalme milele na ndiye atakayeleta ahueni kwa Israeli. Daudi aliweza kuahidiwa hili kutokana na wazo lake jema, wazo la kutaka kumjengea Bwana hekalu. Alijitafakari na kuona aibu kwamba alikuwa akilala nyumba nzuri kuliko nyumba ya Mungu, na hivyo basi akaamua kusema atamjengea Mwenyezi Mungu hekalu. Mungu aliridhika na nia yake tu njema, na kwa kweli aliishia kubarikiwa namna hii. Yeye alikuwa mfalme wa kwanza kutamani kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, na ikapelekea kuahidiwa urithi wa kifalme uliodumu milele. Hapa ndugu zangu, tunapata somo. Kuna Wakristo baadhi, pengine baadhi yetu unakuta tunatoka nyumba nzuri, lakini tunasali kwenye kigango chenye nyasi, kichafu na wala hatuoni hata wasiwasi. Wengine wanatoka kwenye marumaru wanaenda kusali kwenye makuti, au wanatokea kwenye makochi alafu wanaenda kukaa kwenye juu ya mawe au majamvi au viti vichafu. Na unakuta baadhi ya Wakristo wengine ni wanaseremala, lakini hatujaribu hata kutengeneza pengine hata kabati au kiti cha kuhifadhi pengine hata vitabu vya kanisani, unakuta vitabu vichafu, vumbi, lakini tunaridhika tu. Na wengine wanakalia viti vichafu, tunaona ni sawa tu. Huku ni kujinyima baraka, ndugu zangu wapendwa. Au unakuta wewe unatoka nyumba safi alafu unaenda kanisani kukaa sehemu chafu. Unakuta wewe ni manager pengine hata wa benki au mhusika pengine wa usafi wa taasisi fulani, lakini pale kanisani kwako ni pachafu kweli, na tunaridhika tu. Ndugu zangu, hii si sawa. Nabii Hagai anasema wengi wamelaaniwa kwa sababu wameitelekeza nyumba ya Bwana. Huyu Daudi alipata kubarikiwa kwa kuijali nyumba ya Bwana. Sisi tusitelekeze nyumba ya Bwana, ndugu zangu. Au ukija kudeki kanisani, jitahidi kudeki vizuri, usideki kwa kulipua. Kuna watu wanaenda kufanya usafi kanisani, lakini wanafanya kwa kulipua lipua, yani wanapitisha juu juu tu, alimradi wamemaliza zamu yao, pengine sio ya kanda au ya jumuiya. Sio sawa. Pengine hudeki vizuri kama unavyodeki nyumbani kwako au chumbani kwako, unajidekia tu yani ovyo ovyo tu, kitu ambacho sio sahihi ndugu zangu. Yaani unajifanyia tu usafi tu alimradi umalize, kwa sababu ni kanisani. Kumbe pale ndipo unapaswa upafanyie usafi haswa hata kuliko chumbani kwako. Pale ndipo mahali Bwana anapokutana na watu wake. Pale ndio Sayuni, pale ndio kwenye hekalu la Mungu, pale ndio kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Lazima ujitahidi pale uweze kupata baraka. Katika somo la Injili tunakutana na unabii wa Zakaria. Anakiri kwamba Bwana hakika haachi kutimiza ahadi zake. Ametupatia Mwokozi aliyemzaa wa Daudi na aliyekuja kutukomboa. Ndugu zangu, tulisikia hata siku ya Jumapili kwenye kitabu cha Nabii Isaya ule wimbo wa mwanzo, Isaya 45 ile mstari wa 8 kwamba nchi ifunguke, mbingu nchi ifunguke iweze kumpokea huyu Mwokozi ambaye anazaliwa, huyu Mwokozi mwenye haki. Mbingu zifunguke ili ziweze kumpokea na nchi ziweze kufunguka ziweze kumpokea Mwokozi. Huyu Mwokozi anakuja kwetu ndugu zangu, na sisi lazima tujitahidi pia kufungua mioyo yetu. Wengi pengine atatupita kwa sababu mioyo imefungwa, hatujaweza kufungua mioyo kwa sababu ya dhambi zetu. Kila mmoja afungue moyo wake, afukuze dhambi, afungue malango, huyu mfalme wa utukufu ndugu zangu aweze kuingia. Tuwe tayari tuweze kumpokea Bwana, na tukimpokea Bwana basi tuweze kukaa naye. Tujali pia maeneo matakatifu, yape kipaumbele ili tuweze kubarikiwa kama Daudi alivyobarikiwa. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.